Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Na kama angejua, angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo, Alikiba.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yep, bwana ni aje mwanangu?
Bwana fresh, mimi nasemaga siku zote achana na Mondi.
Eh?
Achana na Simba.
Eh?
Achana na Simba, mtoto wa Mzee Nyange ule pale.
Sio.
Mtoto wa Mzee Nyange, mtoto wa Mzee Nyange ni hatari. Yeah, a boy from Tandale ule. Yaani watu shangwe, wa Marekani wenyewe ma Black America, wazungu tu mademu kibao wanamshobokea Mondi. Nimeona Mondi anakutana na Jay-Z. Wakina Kanye West, watu wakubwa. Pale Marekani. Mtu kama Jay-Z, Jay-Z unajua ni mtu mkubwa. Roc Nation na record label kubwa sana ambayo inasimamia wasanii wakubwa. Kanye West amepita kwa Jay-Z pale. Yaani watu wengi. Kwa hiyo sasa Diamond kufika pale kwa Jay-Z wanajadili kuhusiana na mziki, kwamba mziki unaendeje. Anakutana na wafanyabiashara wakubwa. Achana na mtoto Konde, kaenda Marekani anazurura tu.
Anakwambia show.
Anazurura show gani? Anazurura kune kumbi za watu za happy birthday. Tajiri wa kule Marekani anamuita, anaenda kupiga show, anawapigia watoto show happy birthday. Umeona ndo anaitwa kule. Achana na Simba, mimi nishakwambia toka muda mrefu, achana na Simba, ile ni namba nyingine. Jay-Z si anaelewa kwamba huyu msanii mkubwa kutoka Afrika. Afrika wapi? East Africa. East Africa wapi? Tanzania. Tanzania wapi? Tandale. Tandale wapi? Mtoto wa Mzee Nyange. Alikiba afike wapi? Alikiba afike wapi? Afike level za Diamond? Nimesikia jana kuna interview yake moja na Lil Ommy, anasema mimi king naweza nikafuga wanyama. Atamfuga nani? Hata tembo tu mwenyewe hawezi kumfuga.
Alikiba.
Kapia tu na tembo Makonde.
Kwa hiyo
Lakini top ni Simba Diamond Platnumz.
Alikiba kapitwa mpaka na Harmonize.
Yeah, wewe uoni? Japo yes huko hapa hapa Harmonize amejitahidi hata kwenda kupiga show huko kuna disco za Waswahili huko Marekani, anaenda kuna happy birthday, tajiri kula na happy birthday yake, mtoto wake anasema nakuletea msanii, anamleta Makonde pale Harmonize anakatakata viuno uno, hivi basi uno na nyimbo zake zile za anasema mapiano zile. Anapiga kuna happy birthday show. At least ameenda hata Marekani, amewabeba hata wapiga picha wake wale wakina Jablant wale wameenda.
Waone mji.
Ibra mwenyewe ndo amekimbia hela baada ya kuisha, wanasonga ugali Marekani. At least wako Marekani wanasonga ugali. Sasa King yuko hapa hapa. At least lakini Simba Diamond waachane naye, ameenda kupiga show. Umeona show? Yani show, yani watu kuna show wameingia serious. Yani watu serious. Na ndio maana Lukamba akuvaa badge kuonesha kwamba yeye ni mpiga picha Diamond Platnumz. Watu wakasema wewe ni kibaka, huyu ni msanii mkubwa.
Kamata.
Kamata tu, akizulika hapa sisi tutalipa mabilioni ya fedha. Diamond Platnumz. Sawa. Bima yake tu yeye, bima yake ni bilioni 100.
Bima ya Mondi.
Bima ya Mondi ni bilioni 100. Kwa hiyo watu wanaona kwamba amekuja msanii ambaye bima yake ni bilioni 100. Bilioni 100. Sawa. Wewe unakujaje bila beji? Unataka uende kuna stage, unataka ukamchome kisu msanii, tutalipa wapi bilioni 100?
Msanii namba 1.
Msanii namba moja. Ndio maana Lukamba akapigwa roba. Oh, mimi photographer video viskini, hatukuelewi. Roba, roba. Kwa sababu yule ni msanii mkubwa, huwezi ukamwingilia hivi hivi. Wewe ni mpiga picha yake, onyesha kitambulisho. Sisi tunalinda msanii ambaye bima yake yeye kuwepo duniani ni bilioni ngapi? Bilioni 100. Bilioni 100 ni hela kubwa sana kibongo bongo hapa, hilo ni hela ya serikali. Ni kama yani umekuja kuipindua serikali. Ndio bima ya Diamond Platnumz. Sasa msanii mdogo hawezi kukutana na Jay-Z. Jay-Z mwenyewe anaona nakutana na msanii ambaye bima yake ni bilioni 1. Yaani bilioni 100. Yaani bilioni 1 hizi ziwe 100. Ndio bima ya mwanamuziki Diamond Platnumz.
Unaweza kuniambia kwa nini Jay-Z na Kanye West wameonyesha upendo mkubwa sana kwa Diamond Platnumz? Jay-Z na Kanye West wameona kitu gani kwa Mondi?
Yule si Simba? Wenyewe wanasema kwamba nani? Michael Jackson wa Afrika. Sasa kitu gani? Yule ni mkubwa, yule yuko kuna level zao. Umeona? Ana Rolls Royce, Cadillac mbili.
Magari ya kina Jay-Z hayo na wenyewe macheni ya dhahabu. Sasa mtu anaenda Marekani ananunua cheni zinawakawaka kama urembo.
Ni nani tena huyo bwana?
Hamna mjua nyenyewe, sitaki kumtaja, tampa kiki hapa. Tumzungumzie nani? Tumzungumzie Simba, Kanye West na Jay-Z kukutana. Wameona ni msanii wao, msanii mkubwa ambaye anakaa kwenye level zao, wakikaa wanazungumza biashara za mziki. Kaenda na Sallam SK Mendes, meneja ule mzee wa connection, kamuita Jay-Z, msanii wangu huyu hapa, kamuita Kanye West. Wanakaa pale wanadiscuss masuala ya muziki. Kanye West anaomba ushauri kwa Diamond, mziki wangu nikitaka upenetrate Afrika nifanye vipi? Jay-Z anaomba msaada kwa Diamond, nikitaka wasanii wangu mziki wao penetrate Afrika nafanyeje? Ndio mambo kama hayo, matajiri wanakaa wanazungumza. Sasa mtu ameenda Marekani anakutana vibaka, anakutana na wauza ngada Marekani, huyo ni msanii, anakutana vibaka wauza ngada wa Marekani, kutana na watu wazito kama hao.
Au sio? Sawa sawa. Bwana, nimeona bwana manager wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK. Kama namuogopa hivi Kanye West. Kwa nini manager alikuwa mbali sana na wasanii wakubwa hao?
Kanye West ni mtu mzito, ni mtu mzito, ni mtu mkubwa. Kwanza Yeezy, mtu ana brand zake za viatu, mavazi, ni bilionea, yupo kuna list za mabilionea duniani. Kwa hiyo huwezi ukamsogelea hivi hivi, hata kama unavyoenda kumapproach amekupa nafasi ya kukutana na wewe, hautaki kujiachia zile ulete shobo. Anaweza akakukataa. Sasa pale unaongea na mtu ambaye dunia inamfahamu. Kanye West sasa ni rafiki wa Trump aliyekuwa rais wa Marekani. Umeona, unaona kwamba Kanye West ni mtu mkubwa, kwa hata kukutana na Mendes pale. Mendes anatakiwa respect, asilete zile shobo za uswahili swahilini watandale huko. Kama sijui mmekutana labda sijui ambiance hapo mmekutana na Charles, lazima ufanye nini? Uweke respect na vitu kama hivyo.
Nimeona Mondi kaenda Marekani bila bouncer. Bouncer naona anapiga misele tu Mlimani City.
Sasa Bongo bodyguard lazima uwe na chest kubwa, lakini kule bodyguard ni professional. Huu bodyguard wa Mondi lichest kubwa, lakini haja qualify katika vigezo vya kuwa nini? Professional bodyguard. Kule kuna walinzi, kule kuna CIA, kuna FBI. Wewe mlinzi unaenda kufanya nini? Hata bastola tu wenyewe kushuti uwezi. Unaenda kulinda nini? Nimekwambia bima yake ni ngapi? Bilioni 100. Kwa lazima atafute security ambayo ni professional. Analindwa na CIA, FBI, vitengo vizito kutoka kwenye security za Marekani.
Sawa sawa. Sawa, bwana mtazamaji, ni kwamba mtazamaji wa PTV Tanzania, na wewe unaweza kutoa maoni yako. Unaonaje kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa kupokelewa na wasanii wakubwa Marekani? Tumeona Jay-Z amempokea Mondi vizuri, tumeona Kanye West naye amempokea Diamond Platnumz, amempokea kwa upendo mkubwa sana. Ni mara chache sana wasanii kama Diamond Platnumz kuweza kupokewa kwa upendo sana kwenye mataifa makubwa kama Marekani. Tumeona Mondi anapiga show za kibabe Marekani, japo Harmonize naye amejaribu jaribu pale Marekani. Harmonize show zake watu walikuwa wamejaa sana, lakini mtandaoni wanasema kwamba watu wachache, wengine wanamponda Harmonize, wanamsifia Diamond Platnumz kwamba Mondi ameenda Marekani show zake zimejaza. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mondi ameweza kukutana na wasanii wakubwa, wasanii wengine nao wajifunze, wasanii wengine wa kibongobongo nao wajifunze ama wafuate nyayo ambazo Diamond Platnumz anapita, kwa sababu wengi tunafahamu kwamba Diamond alikuwa kijana tu wa Tandale, mzee wanaanzaje, mzee wa wenzetu Mbagala. Kwa hiyo sasa hivi tunaona Mondi anapasua anga za kimataifa. Kwa hiyo maoni yako ni muhimu sana kwa haya mambo ambayo yanatokea au anayafanya Mondi kwa kibongobongo. Tunaweza tukasema kwamba Mondi yuko vizuri, au sio?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.